Na mimi nitaomba nikajaribu kuangalia vile vipaumbele kwa namna ambavyo naweza kuviboresha zaidi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza naanza na hii ya kufungamanisha uchumi na maendeleo wa watu, na hasa nikianza na swala la maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matarajio yetu wa Bunge na matarajio ya Tanzania kwamba angalau mpango wa bajeti ujao uweze kwenda kuondoa kilio cha maji cha muda mrefu, kwa sababu kilio kimekuwa ni cha kila mahali. Kila mbunge mwenye ndani ya bunge tukufu ana kilio cha maji, na kiukweli maji ni uhai, maji ni uzima. Tunapoenda kugusa swala ambalo tunagusa uhai wa Tanzania, tusitegemee tunaambiwa kwamba tunasubiri kupata wafadhili au tunaomba wafadhili. Tutenge fedha ya ndani kwenda kukamilisha miradi ya maji ambayo imeanzwa, tuweze kupata maji ya uhakika. Na kwenye mpango ujao, Mheshimiwa Mwenyekiti, nategemea kabisa miradi mikubwa ile ambayo ilikuwa kwenye bajeti ambayo mipango ambayo inafanywa uchambuzi yakinifu na mambo mengine inakwenda kuwekewa fedha ya kutekeleza, ikiwepo mradi wa maji kutoka Malagarasi mkoani Tabora kupeleka wilaya Kaliua na wilaya ya Urambo. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye bajeti ijayo kuwepo fedha ya kutosha kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika, kwa sababu serikali inajua kwamba ndani ya mkoa wa Tabora ardhi haina visima vya maji. Kwa hiyo njia pekee ni mradi wa maji wa Malagarasi na mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuweza kupeleka kwenye mkoa wa Tabora. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine ni swala la usimamizi wa rasilimali ya misitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya kipindi ambacho misitu yetu inateketea ni kipindi hiki. Mimi nitegemea kabisa kwamba baada ya kuanzishwa kwa wakala wa misitu, angalau lengo la wakala wa misitu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba misitu inalindwa, inahifadhiwa, lakini inatunzwa kwa njia ambayo ni endelevu na matumizi endelevu. Sasa hivi tofauti na hapo, maafisa wa misitu kwa maeneo mbalimbali, kazi wanayofanya ni kugonga mihuri kwenye magogo, kwenye mbao, magogo yanaondoka, tunabakiwa na vichaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana kwenye mpango ujao, namna gani serikali itahakikisha kwamba inaweka mpango endelevu wa kulinda na kutunza misitu yetu. Tunaenda kuwa jangwa. Leo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapata madhara mengi sana ndani ya nchi yetu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Hatujui chanzo ni nini. Uchomaji wa mkaa umezidi, na bahati mbaya sana leo serikali imeweka mabango maeneo mbalimbali kuhalalisha mauzo ya mazao ya misitu, wakati uvunaji wa misitu na utunzaji na kupanda miti ni tofauti. Tunapanda kidogo sana, hatutunzi, hazikui, tunavuna kwa spidi ya 100%. Tuendako tunaenda kuwa jangwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naiomba sana serikali tuhakikishe tunaweka mpango endelevu wa kutunza na kuhifadhi misitu yetu, sababu hali ni mbaya. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, chanzo kikubwa cha uharibifu wa misitu ni ukataji wa mkaa, na hatujakuwa na mpango mbadala wa matumizi ya nishati. Tunasema kila siku. Nimeona kwenye mpango wa serikali kwamba kuna kwenda kuweka kiwanda cha makaa ya mawe ya Mchuchuma. Ni miaka 15 Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasikia makaa ya Mchuchuma, makaa ya Mchuchuma. Kwa nini hautekelezwi? Miaka 15. Pengine ingekuwa ni solution kuhakikisha kwamba watu wanapata nishati ya kutumia, kwa sababu umeme huwezi kuupikia, gesi wanatumia wachache, mafuta ya taa ya shikiki ni kuni na mkaa. Asilimia 80 ya Tanzania wanatumia kuni na mkaa. Hebu serikali mwakani itujie na mpango namna gani wa Tanzania wanatumia nishati tofauti na mkaa ili kulinda misitu yetu. Tunakwenda kuwa jangwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Swala lingine ni swala la umeme. Nishukuru kwamba umeme wa REA umeanza kusambaa maeneo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ule umeme sasa hivi umekuwa ni kimulimuli, kwa sababu ikinyesha mvua umeme hamna, kwa sababu spidi yake ni ndogo lakini nguvu yake ni ndogo. Tunaiomba serikali kwenye mpango wa maendeleo ujao uje na mpango mkakati wa kujenga substation maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupokelea umeme na kusambaza maeneo mbalimbali. Leo ukienda Kaliua, pamoja na kuwa walipata faraja wamepata umeme, lakini mvua ikinyesha unakatika, jua likiwa nyingi inakatika. Kwa hiyo hauna tija. Tunasema tunazungumzia uchumi wa viwanda. Hatuwezi kuwa na uchumi wa viwanda kama umeme sio uhakika. Kwa hiyo naomba serikali ikiwepo kujenga kituo cha substation pale Kaliua pamoja na Urambo, mpango ambao umekuwepo tangia mwaka jana. Tunaomba kwenye mpango ujao ukatekelezwe, tuwe huu umeme wa REA ambao tunaendelea kuupata uweze kuwa na tija, kuendesha viwanda vidogo vidogo, lakini pia kuweza kusaidia wananchi kuweza kuitumia, usije kuwa ni kama mapambo kwa namna ambavyo sasa hivi inaendelea. Swala lingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni swala la vitambulisho vya taifa. Mpango huu umeanza tangia mwaka 2019 mpaka leo ni miaka 9. Spidi yake ni taratibu sana, na tunajua umuhimu wa vitambulisho vya taifa. Kwanza ni uraia wa Mtanzania, lakini pili tunaweza kutumia kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Leo ndani ya taifa letu kuna watu wanaingia kinyemela kwenye mipaka, wanaishi Tanzania kwa amani, kwa furaha, sio raia wa Tanzania. Hilo lipo kabisa, na ni nchi pekee ambayo unaweza kukuta kitu kama hiki. Kwa nini spidi ya Vitambulisho vya taratibu. Tulitenga fedha nyingi sana, nadhani bilioni 200 kipindi kile, milioni 200, lakini mpaka leo spidi ni taratibu sana, na bahati mbaya sana sasa hivi wananchi wanadaiwa fedha ili uweze kuandikishwa utoe shilingi 5,000. Kwa hiyo sasa hivi mtu ananunua hata uraia wake. Kwa kweli zina sense. Tunaiomba serikali kwanza swala la kuwalipisha wananchi kujaza fomu kwa hiyo vitambulisho vya taifa iondoke, lakini pia mchakato huu ufike mwisho. Tuambiwe kabisa kwamba idadi ya ngapi ya Watanzania mpaka leo wamepata vitambulisho vya taifa. Ni haki yao na sio ombi. Tunaomba litekelezwe, tuache kwenda spidi taratibu kiasi hichi kwa swala la umuhimu kama kupata vitambulisho vya utaifa. Swala lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la uanzishwaji wa bandari ya samaki. Tumekuwa tunaongea na kwenye mpango wa waziri haipo. Tumekuwa tunasema njia tunayopoteza mapato mengi sana ni njia ya bahari kuu. Uvuvi wa bahari kuu almost ni shamba la bibi. Wanakuja wanavuna wanaondoka. Hatujui wamevuna wangapi. Mafuta yanajaza huko huko. Tumekuwa ni rasilimali ambayo hatuilishi, iko pale, ni kuiuza, kuisimamia na kupata fedha. Tumeshindwa serikali. Tunaiomba kwenye bajeti ijayo serikali ije na mpango wa kujenga bandari ya samaki. Tuweze kuhakikisha bandari kuu, bahari kuu, samaki wale wananufaisha taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuache kuwa wazembe kiasi hiki. Ni miaka mingi lakini kila mpango ukija haipo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni matarajio yangu kwamba mwakani kwenye mpango huu unaokuja waziri atatujia na mpango mkakati, mpango maalum kuhakikisha kwamba tunakuwa na bandari ya samaki, tuweze kuongeza pato la taifa, lakini pia tunufaike na rasilimali ambayo wenzetu wananufaika nayo, wanakwenda kutajirika, sisi tunaendelea kuwa ni maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kilimo. Ni kweli kilimo ni uchumi wa mgongo, ni uti wa mgongo wa taifa letu. Lakini kilimo chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hakiendani na neno lenyewe uti wa mgongo. Kwanza kilimo cha Tanzania bado ni kilimo ambacho kinatumia jembe la mkono kwa kiasi kikubwa, lakini kilimo ambacho hata mazao yanayopatikana hayana masoko. Leo imekuwa ni kilio sasa. Mwananchi ananunua pembejeo mwenyewe, ananunua kila kitu mwenyewe, hata masoko ya mazao hakuna. Imekuwa ni maumivu makubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Leo ndani ya mkoa wa Tabora, particularly wilaya ya Kaliua na maeneo mengine, watu wanalia machozi, wamelima kwa jasho, wamevuna. Leo tumbaku iko kwenye magodown, haina soko, inaharibika, inashuka thamani. Leo serikali inasema habari ya kilimo, utasema ni habari ya kilimo. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwe na mbinu na mikakati ya kuandaa masomo ya kilimo mapema, kwa sababu tunakwenda kwa takwimu, lazima tujue tuna wakulima idadi gani, watarajia kitu gani, tuwe tumejipanga kupata masoko ya uhakika. Umesikia kilio cha mbaazi, kilio cha mahindi, ni kilio kwa sababu tunahamasisha kilimo, lakini tuwe na mikakati ya masoko ya uhakika. Lakini pia lazima tuhakikishe kwamba kilimo cha Tanzania kinakuwa ni kilimo ambacho kinatumia mechanization, sio kilimo cha jembe la mkono ambacho ni cha muda mrefu. Lakini pia pembejeo zipatikane kwa wakati ili watu walime kwa tija na waweze kunufaika na kilimo ambacho asilimia kubwa ya Tanzania, zaidi ya asilimia 75 wanategemea kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango ujao ni lazima kila zao la biashara tuwe tumeambiwa kwamba masoko yako wapi ya uhakika. Na sasa hivi naiomba serikali sana, tatizo la tumbaku ambalo liko sasa hivi, serikali ihakikishe namna yoyote kuhakikisha tumbaku ile inapata masoko, lakini pia itafute madawa ipeleke kwa ajili ya kwenda kuitunza isiendelee kuharibika, na ikiwezekana serikali inunue itunze kwenye magodauni yake, wananchi wapewe fedha waendelee na maisha yao. Leo watoto wao hawaendi shule, leo wameshindwa hata kumudu vyakula, lakini tumbaku iko ndani na ni zao ambalo walihamasishwa walime. Mheshimiwa Mwenyekiti, na bahati mbaya sana majibu anayotoa waziri wa kilimo yanasikitisha sana, kwamba watu walilima bila kuwa na makisio, na anajua ni kwa nini watu walilima bila makisio, sio majibu ya waziri ya kutoa. Kwa hiyo tunaomba aje na majibu mazuri, serikali ije majibu mazuri, ni kwa nini tumbaku ya kulima Tabora na mikoa mingine hainunuliwi wakati walihamasishwa kulima na wamelima kwa nguvu zao peke yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala lingine, swala la utafiti. Huwezi kuwa na nchi ya maendeleo endelevu ukawa na kilimo endelevu, ukawa na viwanda, ukawa na elimu nzuri bila kuwa na utafiti. Tumekuwa wazembe kama taifa kuwekeza kwenye utafiti. Tunaomba bajeti ijayo tuhakikishe tunawekeza vizuri kwenye utafiti. Vyuo vyetu vya utafiti nchi nzima viko hoi, miundombinu imeharibika, tunao wataalamu wako pale, wana elimu nzuri, hatuwatumii kwa sababu hatuwekezi kwenye utafiti. Kwa hiyo lazima kama taifa tuwekeze kwenye utafiti, tuweze kufanya kila kitu kwa kutumia utafiti. Watu walime kwa utafiti, watu wauze kwa utafiti, watu wasome kwa kufanya utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, na swala la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, vituo vyote vya utafiti vikarabatiwe na pia kuwepo na nyenzo na vitendea kazi, watu wale elimu ambazo ziko pale na wataalamu wale waweze kutumika vizuri. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la elimu swala la mikopo kwa elimu ya juu.
Kiukweli Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna matatizo makubwa na wananchi wa Tanzania wanyonge maskini wanalia sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilifikiria kwamba serikali iliposema kwamba kila mtoto anayekidhi vigezo atakwenda kupata mkopo, ni kweli ingekuwa hivyo. Lakini leo wako wengi wamekidhi vigezo lakini wamekosa mikopo. Unaposema unawapa watoto 30,000 wakati umeacha 37,000, majority wamerudi mitaani. Wanakwenda kufanya nini? Hakuna mitaji ya biashara. Wameshamaliza kusoma hizo za form 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo akilipi, wakilima biashara hamna, wakilima masoko hamna. Kiukweli hawa asilimia 30 ni wengi, hawa 30,000 na zaidi ni wengi sana. Tunaiomba serikali ifanye utafiti wa kutosha kila mwaka, ihakikishe kwamba mwaka ujao wanamaliza vyuo wanafunzi wangapi form 6 na wataingia wangapi, ili ijipange kuendana na idadi ya watu ambao wanakidhi vigezo vya kuweza kupata mikopo. Vinginevyo itaendelea kuwa ni vurugu, sababu kila mwaka watoto wetu wanaandamana, wanapigwa kwa sababu ni haki yao, wanadai, wanatamani kusoma, na kitu pekee ambacho mzazi au taifa unaweza kumpa mtoto wako ni elimu, vingine vyote ni bure. Ukishindwa kumpa elimu ni basi. Kwa hiyo pale ambapo watoto wetu wanamaliza shule wana matarajio ya kupewa elimu, basi serikali ijipange vizuri iweze kutoa mikopo ili kila mtoto mwenye kigezo cha kuweza kupata elimu apate elimu kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Asante.